Kwa kile ambacho Mungu amekiweka ama alichokileta kwa maana ya wokovu, alipima uwezo wa uzima alioweka ndani ya wokovu huo. Alipima uwezo wa uhai alioweka ndani ya wokovu huo. Maanake ni kwamba wokovu huo hauwezi kulinganishwa na kitu kiwacho chochote cha hapa duniani. Na wala mtu asije akakwambia kwetu ndio kuna wokovu. Hakuna wokovu hata hapo hukuisha na hakuna wokovu. Wokovu una mtu.
Amen.
Wewe utakaye kuwa umeingia katika masafa hayo ndio umebeba wokovu.
Amina.
Wokovu hauna hivi viti hapa. Ila kwa sababu kuna watu ambao wanatembea na masafa hayo, Mungu anakaa pamoja nasi ndani ya yale masafa aliyoyapima kwa watu hao waliokubali kutembea naye katika masafa hayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Sasa nimesema na wewe habari za masafa ndio uje ukaelewa. Sasa mbona hata sijafundisha sasa? Nimesema na wewe habari ya masafa ili nije kwenye ile point. Nimekupa historia ndefu mpaka ya mfalme wa sio wa Dubai, sio wa wapi, wa Uarabuni. Yale masafa ambayo yaliyopimwa ndio yalibeba kipimo cha malighafi ya jinsi ambavyo Mungu alimtengeneza ama alimuumba mtu wa rohoni. Na katika vitu vyote ambavyo shetani amejaribu, ameshindwa kuzalisha uhai, uzima. Hicho ameshindwa na hawezi, kwa sababu formula hiyo anayo Mungu mwenyewe. Anaweza sifiwe sana.
Amen.
Anayo yeye. Katika vitu vyote shetani amejaribu, ameweza, lakini formula ya uzima wa milele ameshindwa. Ndio alijaribu kama nilivyowafundisha kwenye ile Jumanne hapa, ndio ikamtupa nje. Alipojaribu, alikuwa anajaribu nini? Alikuwa anajaribu kufungua kwenye hiyo formula, kuitafuta hiyo formula, atembee katika ile format iliyotengenezwa ili aweze kufika katika hilo. Na alijua akishaikamata hiyo basi yeye ndio Mungu, maana siri ya uzima atakuwa nayo, lakini hakuweza kufaulu. Na ndio maana Mungu pale pale, sasa hapa nitakomea tu hapo, mengine mtakuja kuelezea wakati huo. Pale pale baada tu ya kumuondoa shetani, yani ya kuona lile ambalo shetani alifanya wakati wake wa Luciferi, hakumpa nafasi ya mara ya pili, kwa sababu aliattempt kukaa kwenye nafasi yake. Alijaribu kukaa kwenye nafasi yake. Na mtu aliyejaribu kitu cha namna hiyo, wewe nikuulize, wewe una mke wako ama mimi nina mume wangu, alafu nina rafiki yangu, rafiki wa karibu na muamini, anakuja analala nyumbani, mume wangu anamwambia shemeji, wanajuana, ni marafiki, tunatoka pamoja, hata nikiwa sipo anakuja hapo nyumbani na nini, wamezoeana. Alafu nikaja nikagundua ya kwamba kuna elements, kuna nini hizi, kuna chembe chembe zinaanza kujionyesha kwamba hawa watu either wameanza uhusiano ama kuna hali ya kutongozana hapo. Nafikiri nini kitatokea hapo? Ni marufuku tu yule mwanamke asije tena hapo nyumbani, si ndio? Siwezi kusema tu kwamba sasa wewe unakuja mara moja kwa mwezi, sasa sio unakuja kila siku. Hiyo mara moja kwa mwezi inaweza kaleta damage. Na hiyo ndio maana Mungu hakutoa nafasi ya pili kwa Luciferi. Kwa sababu hiyo nafasi ya pili tu nafikiri Luciferi angefanya faulu. Angefanya faulu kabisa. Kwa hiyo Mungu hakutoa hiyo nafasi. Lakini innocently, kwa sababu mwanadamu alidanganywa na yeye ambaye alikuwa ndo anaitafuta hiyo format, yeye akapewa nafasi ya pili kwa sababu mwanadamu alikuwa mjinga. Na kwa sababu Mungu aliweka pumzi yake kwa mwanadamu, basi akaamua amrudishe tena kwa mara ya pili. Ndio maana Kristo Yesu analia mpaka leo anapotafuta mtu atakayeweza kuingia katika ule uhalisia wa rohoni. Jamani, kama yupo ni 1%, kama ni 10, basi ni wengi sana. Ndio maana mbingu anaingia mmoja kwa siku na kule wanaingia 30,000. Hiyo ndio maana yake. Kwa nini? Kwa sababu kati ya watu wote wanaopiga makelele, wanaokwenda kanisani na wengine na madini yao, wanaosemaga wao dini zao pia ni sawa sawa, hatuko hapa ku criticize, lakini Mtu mwanadamu kama mwanadamu katika imani yake anayoamini, wanaokwenda huko jehanamu ni wengi. Sasa hao wanaokwenda jehanamu walio wengi wametoka wapi? Si ndio hao hao watu na dini zao? Ila yule mmoja anayeingia vuka na kuingia pale mbinguni, yule ambaye alihama kwenye hizo dini akasimama na uzima. Amina. Sasa huyo ndio anayetafutwa, na huyo anatafutwa kwa sababu mtu anayefika katika hatua hiyo, yule mtu wa rohoni yuko hai kikweli, amewekwa huru, yuko kwenye uhuru wa kikweli. Vizuizi vinapanguliwa, anachuchumilia kwenda mbinguni, hana kitu hata kimoja kinachomshikilia. Sasa huo ndio wokovu. Sasa shetani aliposhindwa kuyafanya hayo yote, kwa sababu shetani alivyohasi kule, sasa wacha tena niseme na hili, akatengeneza ulimwengu wake. Niliwaambia juzi, niliwachorea ulimwengu tatu. Ule wa huku ndio wa shetani, wa katikati wa mwanadamu, wa kule wa Mungu. Huyu wa huku shetani aliyokwenda kuanza baada ya anguko, ndio makao yake makuu ya utendaji, operations zake zote zinafanyikia pale. Kila kitu, kila kitu. Sasa nitakuja kuvieleza kwa kirefu sasa tukiwa darasani. Kila kitu kinafanyikia pale. Ndio kile ambacho nilionyesha pale, nikawaambia asilimia 99.99 vinatengenezewa huko. 1% ndio vya Mungu, kwa sababu Mungu alishaumba, haumbi mara mbili. Umeona? Kwa hiyo ndio akabakia na ile 1%, lakini anamtaka mtu atakayekaa hata kwa hiyo 1% basi. Hata wale aliofikiria kwamba wamekaa kwenye 1% ambaye ndio wokovu umewarudisha pale, bado hawajaweza kuikamilisha hiyo 1%. Ndio waje wakachukua asilimia ya pili kwa shetani. Bado hatujaweza. Bado tuna struggle. Bado tunahangaika. Sasa shetani pamoja na kwamba ye alitaka kuabudiwa, si mnajua ndio alimfukuza kule. Kwa hiyo katika yote hayo alikuwa bado anamtafuta mwanadamu aweze kumwabudu. Baada ya yote yale ambayo aliyoyafanya, ametengeneza vitu vingi tu, vingi. Lakini kitu ambacho alishindwa kama nilivyowaambia ni ule uzima. Uzima ule wa umilele ambao utamfanya mtu amwabudu yeye milele na milele. Alikosa huo uwezo kwa sababu alipoasi tu huo uwezo ndio uliondolewa kwake. Na ulipoondolewa kwake, na ndio pale alipokuwa akiwaambia kina nini, nyinyi Mungu anawadanganya. Na ndio maana Mungu alipomfukuza watu, nakumbuka nilisema hilo juzi, alipomfukuza yule mtu kwenye bustani ya Eden, alisema huyu mtu ameshakuwa kama sisi, asije akanyosha mkono akachukua mti wa uzima, kwenye mti wa uzima akala akaishi milele. Sasa hicho ndicho ambacho Mungu alikiondoa kwa shetani. Alipokiondoa sasa kwa shetani, aliondoa ule umilele. Kwa hiyo hawezi hata akafanya nini, hawezi kurudia tena umilele, pamoja na kwamba anaishi milele. Lakini anaishi milele kwa sasa hivi amewekewa ukomo wa utawala wake, kama jinsi mwanadamu alivyowekewa ukomo wa maisha yake, kwamba ukishakufa ukaondoka kwenye ulimwengu huu ndio umemaliza. Na yeye amewekewa ukomo wake, ikifika wakati huo, na wanafahamu, wana mapepo wanajua kabisa. Na mimi sijawaelewa watu kwa nini tunakubali kudanganywa. Na yani kitu cha ajabu, mapepo wanajua kwamba wao muhula wao wanausubiri, watatupwa kwenye moto. They know it very well. Lakini mwanadamu ambaye aliyeahidiwa uzima wa milele hatujui, tumesahau. Hapo mimi ndo mimi nachoka. Uelewe sasa, Mungu neema tu itatosha, tutakuja kujifunza haya. Kwa hiyo huyu shetani kwa kuelewa kwake kwamba mwisho ana mwisho na yeye ambaye ana mahali na yeye atakapoishi milele, kama jinsi na sisi tuna mahali tutaishi milele, kwamba tulikuja kurudishiwa uzima ili tuishi milele na Baba. Lakini sasa wengine ndio hao watu wanaamua wanaenda kule wanamfuata. Kwa hiyo sisi tumebakia kuchagua mawili, Kwa sababu tulipewa nafasi ya kutubu, ndio maana tumewekewa maamuzi ni yako uchague kwenda huku ama huku. Shetani hakupewa nafasi ya kutubu, yeye alishahukumiwa, hana njia nyingine, ni hiyo moja tu. Kwa hiyo lazima ataenda pale, anataka hataki, lazima aende pale. Kwa hiyo yuko tu anasubiri siku zake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa sababu alishindwa sasa kutengeneza uhai ndani ya mtu, akabaki na wale malaika walioasi. Wale malaika walioasi yeye akawatumia, kwa sababu alikuwa bado anatafuta uzao, na uzao alikuwa anautafuta ili aweze kujitengenezea generation yake itakayomwabudu. Na alivyowatumia wale malaika walioasi. Wacha tusome hapo sasa. Sasa wacha tu tusome, lakini tutakuja kunini? Nitakuja kuingia tu ndani huko baadaye, lakini sasa hivi kwa sababu kila ninakotaka kwenda inabidi lazima niguse mahali, lazima niguse mahali. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, sura ile ya 6, anasema mstari wa kwanza, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike waliozaliwa kwao. Umejifunza nini hapo? Watoto wa Adamu sasa, uzao wa Adamu ukaanza kuzaliana, na ulipozaliana kizazi cha wanawake kikawa kingi kikubwa, wana wa kike wakazaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Hao wana wa Mungu ndio wale malaika walioasi, wakawaona kwamba ni nini? Ni wazuri. Wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Hapo sasa ndio panaanza kuingia mixture, mchanganyiko wa uzao ambao shetani anautafuta ama alikuwa akiutafuta ili watu wamwabudu. Kwa hiyo unaona kila alichokuwa amekianza kule bado anaendelea nacho. Wale malaika sasa ni mapepo tutawaita, wanaitwa wana wa Mungu wale, wakawa wameachiliwa. Na mpaka leo hilo jambo linafanyika. Sasa mshasikiaga majini wanakujaga. Watu wengi wanachukua majini wanaenda lodge, wanalala, akiamka asubuhi anakuta ama akilala hapo anakuta ni nyoka ama hivyo. Ndio watu ndio kama hao sasa kwa sura ya leo. Sasa tusiende huko. Wakachukua wakalala nao, uzao ukaendelea. Shetani akaweka uzao wake tena hapa duniani. Na ule uzao ukiendelea kusoma hapo, ukiendelea kusoma utaona mstari wa 3 anasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Siku zake zitakuwa 100. Hapo ndio kifo cha mwili kilipangiwa muda wake wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wa kuishi. Lakini matangazo ama niseme tangazo la kifo cha kimwili ni pale wakati ardhi ikilaaniwa. Sasa hiyo tutakuja kujifunza tena kule kwenye darasa. Wakati ardhi ikilaaniwa, Mungu akamwambia Adamu, utakula kwa jasho, nini miiba itakuotea, sijui nini, hadi hapo utakapoirudia mavumbi. Pale ndio tamko la kifo sasa cha huu udongo uliotoka kwenye mavumbi. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hivyo vifo ni vifo viwili tofauti, kile cha kwanza na hicho. Hapo ndipo huu mwili sasa unaambiwa, unatamkiwa, kwa sababu uliwekewa pumzi ya Mungu ili uweze kuishi milele, umbebe Mungu. Lakini yule mtu ambaye alikuwa anabebwa na huu mwili hayupo tena. Kwa hiyo mwili ukawekewa sasa muda wake wa kuishi, ishi hapa duniani, lakini utarudi kule. Hapa ndio anawekewa miaka yake ya kuishi. Wewe ukisoma huko nyuma utaona kwamba watu walikuwa wanaishi miaka 1000. It's not a joke. Mtu mmoja anaishi miaka 1000, mtu anaanza kuzaa akiwa na miaka 500. Haya, nyinyi vijana mna miaka mingapi? Kila mtu ana mtoto hapa. Wewe una mtoto. Wewe Mika una mtoto, ndio sijakusikiaga. Wewe una mtoto? Na wewe pia. Dunia imeisha. Wewe umepona. Na ujitunze hivyo hivyo. Dunia imeenda.
Sijui mnaelewa ninasema nini? Unasikia mtu akawa na miaka 700 ndo anazaa miaka 700. Angalia hata basi watu wafike miaka 70 ndo wazae, wafika hata ile 10%. Hata 5% hawataki tena, wanataka huku chini. Mvulana akishafika miaka 20, msichana ndio kabisa. Mimi hata wasichana watoto nawaambia mnakimbilia wapi? Nyinyi mnakimbilia wapi? Mtu ana miaka 25 anaanza kukimbia kimbia, hey, hakuna mtu ananisemesha, unakimbia kutafuta mambo. Mnakimbilia wapi? Wakati watu walikuwa wanakaa miaka na miaka na miaka. Lakini kwa sababu ndio mwili sasa huo ushafupishwa nafasi yake ya kuishi. Kwa hiyo sasa ule mwili sasa unadai haki yake hapa duniani kabla haijaondoka. Ndio maana nakuta hata sasa hivi hata watoto wa miaka 11 wanabeba mimba wanazaa. Yaani kila mtoto unayekutana naye kama habebi mtoto mgongoni alimwacha nyumbani kwa mama yake. Sio, mnaelewa nasema nini? Vitu vya ajabu kabisa. Huko zamani walikuwa wanazaa na miaka 35, 30, sasa hivi ni miaka 10 na wakaja miaka 20 20, sasa hivi ni 10 na. Tunakoelekea watazaa na miaka 5. Mtoto anazaliwa akishafika miaka 5 na yeye anazaa. Sasa hiyo dunia inaenda ndio imeisha. Lakini nini? Kwa sababu mwili sasa unajua ile race ya mwili inajua kabisa ukingo wangu ni hapa. Na kwa sababu ukingo wangu ni hapa, yale yote yanayonipasa mimi kufanya hapa duniani lazima niyafanye kabla sijaenda pale. Ndio maana kila mtu tamaa zinawaka wakiwa bado wadogo, kwa sababu kufupishwa kwao. Kwa hiyo ukisikia mtu alikaa miaka 5 ndio anakuja kuzaa, tena sio kwamba alizaa kwa sababu alitamani uzinzi. Nitakuja kuwafundisha hivyo vitu, mtakuja kuelewa. Mtatubu ama tutatubu. Vitu vya ajabu kabisa. Sio kwamba aliingia kwenye tamaa ya uzinzi ndio akazaa hiyo miaka 500. Hapana. Ukimwangalia Yakobo jinsi ambavyo alivyofanya, anatumika miaka 7 apewe mke, wala hana shida, anaishi hapo wala wasemezani. Wewe leo ukishasema mchumba tu, hey, kila mahali ashakuwa mke, mnazunguka naye kila mahali, kesho kutwa mimba. Yakobo akafanya miaka 7 na adabu mbaya sana, akapewa Lea. Akasema umenifanya nini hii sasa? Anamwambia Laban akasema viendi hivyo huku kwetu. Wewe unataka uchukue mtoto mdogo wake kabla mkubwa? Hapana. Uchukue huyo. Unamtaka Raheli miaka mingine 7. Akasema sawa. Miaka 7, miaka 14 unatumika upate mke. Miaka 14 si mshazaa, mshazeeka na kuzeeka. Yeye mtu bado anatoili ili ampate, hajamchukua yule anayemtaka. Miaka 7 ya kwanza hakumpata, miaka 7 ya pili. Sasa hivi utasikia sema, kwani dhahabu bwana, wanawake wamejaa tele. Wako huko barabarani. Kae kama thamani ya mwili ni mavumbi, na mavumbi yake huko chini tarudi. Na Mungu hapa akasema hatashindana na mwanadamu tena. Miaka yake ya kuishi basi ni 120. Sasa huku ni kule mwanzo kabisa. Mungu ashatufupishia hapo. Tumetoka tu kuona mtu amemaliza miaka 1000, hapo hapo tuambiwa miaka 120. Wewe ni kwamba alikuwa amerudisha nyuma. Lakini Mungu huyo huyo wakati wa Hezekia alipomuomba, baada ya kumwambia tengeneza mambo yako utakufa, Hezekia alipomuomba akasema na kurudisha nyuma kivuli chako miaka 10 nyuma. Maana yake ni kitu gani? Maana yake Mungu anaweza kukufanya ukaishi miaka mingi katika mwili huu usiotegemea we mwenyewe. Lakini ukiangalia uchakavu unatokea katika mwili kwa sababu ya hii laana ambayo ilitamkwa na mtu akauendekeza ule mwili, kwa sababu yule mtu wa rohoni hayupo tena kule ndani. Kwa hiyo ule utukufu wa kufanya huu mwili wa nje uweze kuleta mng'ao haupo. Hata kwa watu waliookoka, utukufu ambao unaweza ukaweka mwili wa mtu ukaleta mng'ao, ukaleta utukufu, ukaleta uzuri, ukaleta huisho katika mwili huo haupo. Unakuta mtu ameokoka lakini uchakavu bado upo. Maana yake ni kitu gani? Pamoja na kwamba mtu huyu ameokoka, lakini kuna shida kwa mtu wa rohoni bado. Sababu yule mtu wa rohoni anapokuwa amezaliwa kwa mara ya pili, ndipo anarudi kuwa mpya, Na kufanya mwili huu uweze kuishi, upokee nguvu ya kumbeba yule mtu wa rohoni hadi amfikishe mwisho wa safari yake. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Aseme amen.
Amen.
Kwamba huyu mtu wa rohoni alipangiwa kuondoka, kufika, kurudi nyumbani nikiwa na miaka 70 mathalan. Kwa maana hiyo nimeokoka nikiwa na miaka 20. Huu mwili utake usitake, lazima ukubali kuhuishwa, urudi reverse, uweze kubeba yule mtu wa rohoni mpaka ile miaka 70 ifike. Lakini ukiangalia uchakavu ni mwingi, na watu wengi, watu tuliookoka tunakufa kabla ya siku zetu. Hizo roho zinazurura, ziko huko katika ulimwengu wa roho, wanazurura, hawafiki kule kwa sababu muda wao hawakufika kule, haujafika. Kwa sababu mtu ukifa kabla ya siku yako ya kufa, usifikiri unaenda. Hakuna mahali unaenda. Hao wote waliouawa kina Michael Jackson, sijui kina nani, hao wote hakuna mahali wako mpaka siku yao ifike. Na kama inafanyika hivyo kwa watu pia waliookoka, ni shida. Nasema na wewe habari za mtu wa rohoni ili uweze kuelewa maana ya wokovu ni kitu gani. Wokovu sio dini bwana. Tusibebe wokovu kwa sura ya mtazamo wa kiulimwengu wa damu na nyama. Hakuna mahali tutaenda. Shetani atatuchukua, atatupeleka kwenye ulimwengu wa roho tutakao. Na ukiuawa na shetani mbingu huingii. Kuna mtu anaelewa anasema nini?
Amen.
Shetani akiwa na uwezo wa kutoa maisha yako kabla ya wakati wako. Mimi nataka ninapotoka hapa duniani iwe ndio siku ya Bwana. Nikitoka mimi nikaripoti. Sio shetani akanzururisha kwenye ulimwengu wa roho nikitafuta nini huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kama Mungu alikuwa ananichukua katika ulimwengu wa roho nikienda kwake, shetani basi anichukue kwa nini kwenye ulimwengu wa roho anipeleka akanzururisha kwenye ulimwengu wa roho wake? Ulimwengu wa roho wake ndio upi? Ndio huo nitakuja kusema na wewe aliouanzisha wakati ambapo alipofukuzwa kule.
Amen.
Ziko jela kule zinawaweka watu. Kama Yesu alikuwa ananichukua ananipeleka naabudu katika roho, shetani ananichukuaje sasa anipeleka kwenye jela yake? Kwa nini anikatisha maisha yangu kwa kuabudu hapa duniani anipeleka kwenye jela yake? Huoni kuna shida hapo? Kanisa liokoke.
Amen.
Kanisa liokoke. Vitu nasema na wewe sio vya mzaha, na inawezekana vimepita ufahamu wako. Mimi sio kama mnanielewa. Siku nasema kitu na wasema tu kwamba kwa sababu tunahubiria ulimwengu. Sio kama unaelewa. Siku tutaelewa huo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, utauelewa wokovu ulionao na utautendea haki, na utamwelewa Mungu aliyekuokoa, utamtendea haki, hautafanya mzaha. Vitu hivi vidogo vidogo ambavyo ndio tunafikiri kwamba kesho itatokea tu mimi nitafanya. Hiyo ni loophole, ni mlango ambao shetani alikuwa anautafuta kwa miaka mingi. Anapoupata anasema hapa hapa huyu mtu ataishi. Unashangaa kichwa kichwa kichwa, jamani, tulikuwa naye jana ibada, tuliabudu na aliongoza maombi hapa, sasa hivi hayuko jamani. Alafu tunasema ati kwamba amemaliza kazi general. Alimaliza wapi? Nani alisema alimaliza kazi wapi? Aliuawa huyo. Na kama aliuawa, kuna mlango ulipatikana. Kuna mtu anaelewa anasema nini?
Amen.
Nasema haya ili tuweze kuangalia namna gani tutalinda wokovu tuliopokea. Maana wokovu tuliopokea umepimwa katika masafa. Ndio maana nasema na wewe habari hizo kwamba uelewe kabisa hatupo kwenye wokovu kubahatisha kwamba sijui kesho utaamka na lala kama sungura, nikiamka nasema oh. Umepimwa katika masafa. Na kwa sababu umepimwa katika masafa, unakaa tayari wewe saa yoyote, maana wewe hujui masafa yako ni gani. Ila mwili huu ambaye ndio sanduku unaombeba yule mtu wa rohoni, nitautumikisha. Lazima ukubali kutiishwa, umtumikie yule mtu wa rohoni, maana ndio kazi yake huu mwili, si ndio? Sasa wewe unaposhindwa kuutumia mwili wako yaani wewe ambaye umeokoka, yule mtu wa rohoni aliyerudishwa, aliyefufuliwa, ndio sasa wewe hilo sanduku ndio anambeba, ili wewe sasa huyo mtu wa rohoni umtumikishe huyu mwili kwa ajili ya Bwana. Alafu leo naambiwa kuja ibada unasema unaelewa nasema nini hapa?
Amen.
Siku utaelewa hilo, hautauonea huruma mwili huu. Ndio maana Paulo alisema ninautumikisha mwili huu. Kwa sababu hiyo ninautumikisha mwili huu. Kwa sababu alielewa huu mwili hauna faida, ni sanduku tu. Kwa hiyo alikuwa kwa bidii zote anashughulikia yule mtu wa rohoni Atembee sawa sawa, asije akapigwa ngwara akaondoka kabla. Ndio maana akasema mimi napiga ngumi sio kama napiga hewa. Mimi sitaki nihubirie watu alafu kesho mimi nije nikabakie. Na hiyo ndio kazi tunaifanya sana huku sasa hivi. Tutasimama madhabahuni tunapiga kelele tunahubiri haya, najipima mimi mwenyewe. Mimi naenda sina uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema Mungu itutoshe. Sasa shetani anajaribu mpaka leo hajamaliza kazi yake na hajashindwa kuendelea kufanya ili kumzuia yule mtu wa rohoni asije akaendelea na mission yake kama jinsi ambavyo ilivyokusudiwa na Mungu, na ili asije akafika kule katika uzima ule. Sasa kwa sababu ameshindwa kuweka ule uhai na uzima, ndio sasa katika ulimwengu wake ninaomba tu niseme tu kwa kifupi hapo bwana, nitakuja kueleza kwa kirefu huko. Akatengeneza sasa hizo technology. Technology tunatumia hizo zote tunatumia sasa hivi. Alitengeneza kule. Ndio maana unashindwa kuelewa simu inafanyaje kazi. Mimi sijaelewa mpaka leo, hata nafanya hivi. Nataka kuongea na wewe kwenye video call alafu nakuona hapa, yaani mambo gani haya? Mimi sio kama mnanielewa nasema nini. Ni mambo gani haya? Kwamba huko uliko nikibonyeza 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 na kuona hapa, tunaongea, tunacheka, tunafanya nini, tunafanya nini. Hicho ndio kile ambacho shetani alikuwa anajaribu kutengeneza mazingira ya ulimwengu wa roho uwe active na hai katika ulimwengu wa damu na nyama, kwamba jinsi ambavyo unavyoweza kusafiri katika mtu wa rohoni ukawa mbele za Bwana na ukaonana, ukaabudu, mkazungumza, ukakaa baraza naye, alafu yeye ndo ameitengeneza kiteknoloji. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Akaitengeneza kiteknoloji. Sasa kitu ambacho alishindwa kama nilivyosema ni kuweka uzima na uhai ndani. Sasa akaamua sasa atengeneze watu. Maana watu waliobaki nao sasa, ndio maana nikakusomea hichi kitabu cha Mwanzo hapo. Watu waliobaki nao ni wale tu ambao alitoka nao kule, hao wanaoitwa wana wa Mungu. Alafu ukisoma zaidi hapo utaona anasema kulikuwa na Wanefili, tutakuja kujifunza huko baadaye. Hao mapepo sasa walizaana. Kwa hiyo kizazi cha shetani cha nusu mtu nusu pepo kikazalishwa, na kizazi hicho ndio kile kiliharibiwa. Yaani sasa ndio nikwambie kwa nini gharika ilikuja. Gharika ilikuja kwa sababu dunia ilikuwa imeshajaa na watu nusu binadamu nusu pepo. Naelewa nasema nini? Kwa hiyo sasa Mungu akasema sasa hichi kizazi gani? Akajua hapa hata ule mpango. Na shetani alifanya makusudi kwa sababu si alimsikia Mungu akisema. Alijua kwamba Mungu ameandaa mpango wa kumrudisha mwanadamu, akasema tutaona unarudisha nani, na mimi naweka mbegu yangu hapa. Kwa hiyo dunia ikawa imechanganyika. Sasa Mungu akaangalia akasema ni mambo gani haya? Ndio akasema kizazi hiki hakifai kuishi, maana kitanitesa na kitasumbua. Ndio akakiletea gharika. Kwa hiyo katika tafuta akapatikana Nuhu. Kizazi kile kikasafishwa na kikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na yote masalia yalibaki. Tutakuja kuona yalibakia wapi. Na mpaka leo ndio inasumbua. Mpaka sasa hivi shetani bado anaendelea na operation kwamba hiyo kuna masalio bado yalikuwepo. Sasa katika hali ya namna hii, katika shetani kutengeneza sasa teknolojia yake na watu bandia, sasa kabakia kutengeneza watu hao bandia ndio hao wanaoitwa robot sasa. Sasa wakati jana Bwana ananifundisha kwamba alishindwa, kwa hiyo sasa anatengeneza watu ambao watamtumikia, lakini sio katika ubinadamu wa uhalisia wa uumbaji, ni katika teknoloji. Sasa nikasema watamtumikiaje? Nikasema okay, nikajua kama sisi tunaona kwa mambo ya simu sasa hivi kuna computers, kuna nini, kazi nyingi zinafanywa na kompyuta, unakuta vitu. Sasa ndo nikaja kuonyeshwa hiyo ambayo nilionyeshwa jana. Nilivyoonyeshwa hiyo ndo nikasema sasa kama ndio hivi sasa dunia imeisha, imefika mwisho. Kaonyeshwa huyo ni robot ambaye ni technology. Sasa technology imetengenezewa wapi? Ndio kwenye ulimwengu huo. Ni mtu lakini sio binadamu, ni mashine. Ni mtu lakini ni mashine, lakini anaelewa lugha sita na anaweza kuzungumza lugha sita. Sasa unaelewa hicho kitu? Ni technology hiyo ambapo inaweza mtu huyo akanini. Mtu huyo ametengenezewa ndani kwa ndani, ametengenezewa mabestola yako huko ndani kwa ndani. Huyo ni mlinzi huyo. Sasa ndo anamlinda huyo, sijui ni rais, sijui ni mfalme huyo. Na kumkodisha tu kwa mwaka unalipia hiyo technology, unailipia.
Sijui bilioni milioni ngapi, sijui milioni bilioni sijui ngapi za Kimarekani kwa mwaka unalipia kuikodisha hiyo. Kwa dakika ana uwezo wa kuua watu wote mahali ambapo yupo kwa kusudi la kumlinda yule aliyeambiwa kwamba amlinde. Sasa unaweza ukaelewa kwamba huyu mtu ana ufahamu, si ndio? Ufahamu upo, kwa sababu anajuaje kwamba amepewa kumlinda nani? Sasa hivi si mnajua kuna sensa. Nilisema hata juzi ile kwamba mtu ukifika tu hapa mlango na kusense unapita. Ama sasa hivi unaambiwa kuweka tu kidole, mlango, mashine na kusense unapita. Kwa hiyo yule naye ana sensa ndani yake. Kwa hiyo anamsense yule ambaye yuko kwa ajili yake. Wengine wote akisikia tu ni kama vile wanasema mbwa kunusa, anasikia harufu. Unaona, anaona hii sio harufu ya huyu mtu wangu. Kwa hiyo anajua huyu ni adui. Kwa hiyo risasi zinafyetukia kutoka, maana ni inbuilt, zimejengewa kule ndani. Hahitaji kuanza kukoki. Na wewe yeye ana risasi zake za kupiga, yani akianza kupiga zinatoka kona zote. Sasa wewe una yako moja na mikono yako miwili mpaka upige upande huo mmoja, mpaka umalizane naye, mpaka urudi upande wa pili. Ni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niliangalia hiyo ndio nikasema hiki kitu Mungu alikuwa ananifundisha kwamba mahali ambapo shetani amebakia napo ndio hapo, na nimeeleza tu kwa kifupi, lakini kumbe kiko tayari kinafanya kazi na amevalishwa nguo, ni mashine kabisa unaona, lakini kavalishwa nguo yake mrefu mwenyewe anatembea. Anatembea kama mwanadamu kabisa. Watu wanampiga picha, wanampiga picha. Sasa kila mmoja anaona alikuwa anashangaa. Kwa maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba Mungu aliumba mtu wa rohoni. Shetani ametengeneza mtu wa teknoloji. Watu hao wote wanakuja kuishi hapa duniani, wako hapa duniani wanaishi. Na huyu aliyetengenezwa na shetani, unajua anaandaliwa kwa wakati gani? Baada ya unyakuo. Unaelewa nasema nini? Baada ya unyakuo. Na sisi, huyu mtu wa rohoni ambaye tumehuishwa, yani kuzaliwa mara ya pili, kwa maana tumerudishiwa yule uhai na uzima wa yule mtu wa rohoni ndani, tumeandaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya unyakuo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tusije tukafanya mzaha na wokovu tulionao, kwa sababu muda tuliobaki nao ni mdogo. Na kwa sababu ni mdogo, kitu ambacho natakiwa uhakikishe kwamba kiko hai ndani yako ni yule mtu wa rohoni, uhai wake uhakikishe. Na mtu asije akakudanganya akakwambia kitu chochote. Mtafute huyu mtu wa rohoni katika channel yako ya rohoni kwamba yuko hai, na kama hayuko hai, fanya unavyoweza uhai wake uweze kurudi, ili uweze kuwa na nafasi ya kuingia mbinguni, kwa sababu hatari zote hizo ambazo nilizozungumza za kuuawa na shetani kabla, za hiki na kile, mashambulizi yote ya adui, chances za kukupata ni rahisi, asilimia zake ni kubwa kama yule mtu wa rohoni uhai wake ni wa mashaka. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu wa rohoni ndiyo makao ya Mungu, ndiyo nyumba ya Mungu. Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ndio anakaa pale. Actually ndio nyumba ya Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndio anakaa pale kumwakilisha Mungu, kwa maana Mungu katika Roho anakaa ndani, na ndio maana anakaa kwa yule mtu wa rohoni. Sasa kama makao hayo hayapo, ina maana Roho Mtakatifu kuna mashaka ama hatihati na wewe. Na kama kuna hatihati, ina maana mlango wa maisha yako ya rohoni uko wazi. Mashambulizi ya adui yakilenga ni rahisi kukupata. Majeshi ya mapepo ambayo wanapozunguka wakimtafuta nani amekaa vibaya, wakikumbana na wewe unaokota tu ya kuokota. Kama ni magonjwa, kama ni shida, kama ni makorokoro, utayaokota tu. Kuna wakati mwingine hakuna mtu anakuroga, ni kwamba kwa sababu tu ulikuwa maisha yako hayako vizuri. Kwa hiyo wale mapepo walipokuwa wanazunguka wanatafuta waingie kwa nani ili wafanye kazi, wakaingia kwako. Ghafla unashangaa umebadilika, unaanza kufanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo mtu wa rohoni huishi maisha ya rohoni. Yaani mtu wa rohoni anaishi maisha ya rohoni. Nataka nifunge huo ukurasa wa mtu wa rohoni kwa maana hiyo. Na mtu wa mwilini anaishi maisha ya mwilini, wala hayaelewi mambo ya rohoni. Na hii ndiyo shida sasa, uje ukaelewe kwamba tulionao kanisa leo, ya kwamba watu waliookoka tumeshindwa kuelewa lugha ya rohoni. Na kama tunashindwa kuielewa lugha ya rohoni, basi tutafute shida iko wapi. Amin.
Kwa sababu mtu wa rohoni aliyehuishwa na kuzaliwa mara ya pili, kwamba anaishi sasa, lazima aelewe lugha ya Mungu. Kama lugha ya Mungu haieleweki, kuna shida, na lazima mtu aangalie namna gani.